Alright, bana ya Zoea track mpya kwake Harmonize. Don't be so emotional. Don't take too personal. Sometimes about paper. It's all about paper. Don't be so emotional, you know? Sasa amejaribu kuelezea kwa nini ameamua kuachia wimbo huu au kwa nini aliuandika wimbo huu. Aliuandika wimbo huu kipindi ambacho anapitia wakati mgumu akiwa peke yake bila mke wake ambaye ni Kajala kwa hivi sasa. Sasa amesema kipindi hicho alikuwa akipitia wakati mgumu kiasi kwamba alikuwa akitumia drugs, alikuwa akitumia alcohol na vitu kama hivyo. Sasa siku moja akaamka akajiuliza, Konde, kwa nini unafanya vitu kama hivi akati kuna watu wanakutegemea ufanye mambo makubwa, you know? Kwa akajiona kama vile anafanya vitu vya kijinga, akaamua kuacha na kusimama strong, akiwa akijiuliza kwa nini mapenzi ya kuzoee, eh? Kwa nini uzoei? Kwa nini upitie hali hii? Kwa akajikumbusha kwamba kuna watu nyuma yake wanamtegemea afanye mambo makubwa, ndipo ambapo akaandika ngoma hii ya Zoea ambayo ataiachia hivi karibuni. Lakini pia kwenye story hiyo ameamua kuacha ujumbe kwamba kwa Gen Z, lakini pia kwa watu, kwa mashabiki zake kuwa usishindane na mtu ambaye unampenda. Ukiona unapitia wakati mgumu, tafuta njia ya kutengeneza huo upendo wenu, kwa sababu huwezi kununua upendo wa mtu, huwezi kumlazimisha mtu akupende, na kwenye kulazimisha sasa ndo utajiingiza kwenye drugs, utajiingiza kwenye matumizi ya pombe na vitu kama hivyo. Sasa ushauri wake ni kwamba usishindane na mtu ambaye unampenda, mapenzi ni feelings, automatic feelings. So nakwambia tafuta njia ya kufanya ilo penzi lenu, it's either life au liendelee, lakini sio kwenye kujiingiza kwenye kufanya vitu hatarishi. So it is what it is. Don't be so emotional. Cheers, babe.